Wa mkoa huo wa Dar es Salaam wamelalamikia kusuasua kwa miradi ya ujenzi wa barabara inayosimamiwa na wakala wa barabara TANROADS, DMDP na TARURA pamoja na mradi wa mwendokasi wa BRT ambao umekuwa ukisababisha malalamiko kwa wananchi, lakini pia kuongeza msongamano wa magari maradufu wakati wa kuingia na kutoka mjini. Hii hapa ni taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Hamisi Suleiman.
Tunaimba kila siku habari ya DMDP. Mwaka jana tulisema mwezi wa 4, ukaja mwezi wa 7, ukaja mwezi wa 11. Jana mimi nilikuwa kwenye kikao, wananiuliza usitoke bila kutuambia DMDP inaanza lini. Ilibidi nibaki nimenyamaza tu.
Kipindi hiki cha sasa hivi kinahitaji kwa kweli maamuzi magumu ya kurescue situation tuliyokuwa nayo. Hali ni mbaya sana.
Wakizungumza katika kikao cha barabara kilichojumuisha watendaji wote wa mkoa wa Dar es Salaam wakiwemo wakuu wa wilaya pamoja na wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam, wamesema malalamiko yamekuwa mengi kutoka kwa wananchi kutokana na kusuasua kwa miradi na maeneo mengine kusimama kabisa kwa miradi ya barabara.
Kwa mimi niombe sana watuambie ukweli, hii DMDP pamoja na maelezo yao mazuri zinaanza lini, na kama tayari mikataba imeshasainiwa. Tunafahamu ndio kuna mambo mengi, fedha labda haijashuka vizuri na nini, lakini niombe sana kwa sababu hali ni nzito sana ya barabara, ndugu zangu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kipindi hiki cha sasa hivi kinahitaji kwa kweli maamuzi magumu ya kurescue situation tuliyokuwa nayo. Hali ni mbaya sana.
Kwenye kikao hiki cha bodi ya barabara ya mkoa ndicho kikao mwafaka cha kutengeneza mipango. Tunazo barabara ambazo zimetengewa fedha kwenye mradi wa DMDP. Kwenye jimbo la Ukonga tuna zaidi ya kilomita 72 ambazo zitatekelezwa kwa awamu. Kwa kikao hiki ni kikao mwafaka kwa ajili ya kusukuma utekelezaji.
Meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam Engineer Geoffrey Mkinga amesema katika eneo lake anakabiliwa na changamoto ya fedha, ambapo katika kipindi cha bajeti ya 2024/25 zilitengwa bilioni 52.3, lakini mpaka Disemba ni asilimia 3.4 tu zilizopatikana, huku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndiye mwenyekiti wa kikao hicho akielezea mpango wa kuongeza vyanzo vingine ili kuongeza nguvu katika mfuko wa barabara.
Kifedha ni ile asilimia 3.45 ya bajeti yote. Hali hii ambayo imeleta changamoto kidogo ya miradi mingi kuwa sasa imesimama. Wananchi wanashindwa kuelewa kwa nini imesimama, lakini kwa sababu hiyo changamoto ya kifedha ambayo ipo, kwa hiyo kazi nyingi haziendi vile zinavyotakikana. Zilitarajiwa kazi nyingi kwa sasa ziwe zimefika asilimia 80 mpaka 100, lakini nyingi zimegotea hapo, utekelezaji umekuwa hauendi kwa spidi ambayo tunaitarajia.
Pamoja na hayo pia kuna mambo mengineyo mengi ya kiushauri ambayo yametolewa kuhusiana na kuunda mfuko maalum wa barabara wa mkoa wa Dar es Salaam, na moja ya michango yao imekuwa ni kuhakikisha tunaangalia namna tunaweza tukapata tozo rafiki zinazoweza kusaidia kuimarisha, kukarabati na pengine kujenga upya baadhi ya barabara ambazo zimechakaa ndani ya mji wetu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo, mtazamaji. Na sasa tuangazie habari nje ya mipaka ya Tanzania. Utawala wa